Sisi tunasikia kuna soko inajengwa na imeanza kukuja hata ibomolewe, but in the first place hata hatujaambiwa, hata hatujafanya ile participation, public participation. And by the way, this is a project that has people in it. Kwa hivyo this has people opinion when they are affected by this project. Number two, hatujaonyeshwa mahali pa kwenda, hakuna any procedure imefanywa. So we are very much aware they came, wanafanya mikutano kule nje na ndio tumejulishwa ati kuna wanakuja kuanzia maneno ya soko. So we were asking, procedure ilianzia wapi? Hakuna public participation, hakuna mahali pa kupeleka hawa watu, hakuna anything that has been informed kwa watu wenye wamechaguliwa leadership ya hii soko.
Mi naitwa Samson Wakabu wa Gituhu ama Chairman Sam. Mimi ndio huwanga nasimamia wachuuzi kama chairman wao katika hili soko la Wangige. Mizozo ile imetokea kati ya wachuuzi na watu wa kaunti ni vile tu hawaku communicate vizuri ile mambo ambayo wanakuja kufanya kwa hii soko. Kwa hivyo mzozo ilitokea sababu ya kuwa hatukuwa tumefahamu vizuri, hata saa hii hatujaelewa hii mambo ya sampling ya mchanga ilitokea wapi na pahali imefika, imefika kwa nini na imefika aje, sababu hakuna jambo lolote ambalo kamati ya soko imeinvolviwa nayo, because I do believe if there is something to start, you have to start with the leadership of the market, then after that you continue with the project as it is anticipated. Tunauliza hiyo mambo sababu uwanga tunawasiliana na hawa watu wa county na tunauliza kama kuna mikutano yoyote ambayo imepangwa, na kama juzi nilipigia sub county admin kumuuliza kama kuna mipango yoyote, sababu tunasikia kuna sampuli inakuja kuchukuliwa, kuna mkutano yoyote imeitanwa ama imekaa chini ambao hatujainvolviwa sisi kama watu wa soko. Na kwa uhakika aliniambia hakuna mikutano ambayo imeendelea. To our supplies, unaona ati kuna watu wametumwa wakuja wachukue sampling kwa mchanga ya soko. Hiyo ndio mzozo yote ilitokea hapo, sababu hatuwezi, hakuna vile mnaweza anzia kitu na wenyeji wenyewe hawajaelewa vizuri nini inaendelea. Hata ikiwa ni kujenga wanajenga. I believe they are traders in the market and they are supposed to be relocated and to be relocated in a decent place. So hii mambo ya kuja kuchukua sampling, hakuna public participation imefanywa, hakuna mikutano imefanywa. Hiyo ni kitu ambayo hatuwezi kubaliana nayo hata kidogo. Wacha ambao wanahusika waingie kwenye soko, wawe na kikao pamoja na wale wachuuzi ambao wako kwa soko, waulize maoni ya hao watu wote, so that if there is something they want to add, waongezee kwa hiyo maoni yao. Lakini hakuna vile unaweza anzia na unaanzia na soil sampling na hata hakuna kikao hata kimoja watu wamekaa kujadiliana mambo ya ujenzi wa soko.
Kwa majina yangu naitwa Tabitha Mogore. Mimi ndiye nimesimamia wamama katika hili soko. Anakuja, tunasikia soko inajengwa na sisi kama viongozi wa soko hatujui, hakuna mmoja wetu anajua soko inajengwa. Then na hii nini jambo ya kutoongea na yeye waziri ni kwa sababu yeye ndiye amepanga hii mipango yote ya soko kubomolewa na hatujulishi sisi kama viongozi. So sisi anakuja nini kusema soko inabomolewa na kuita watu wengine ambao hawahusiki na hii soko, wenye hawauzi katika hii soko ndani, ndio anawaita huko nje ili waongee na wao. So sisi hatukupata nafasi ya kuongea na yeye, so kwa sababu tulikuwa tumekasirika sana juu hawatuambii venye kinaenda. So tunaomba governor na MP na MCA wakuja tukae kikao pamoja na wao na uongozi wote wa soko, na tena tuongee na wenye wanauza kwa soko ili tusikizane, tujue kama soko itajengwa ama haitajengwa.